Mwaka 1970. Alizaliwa katika kijiji cha Ngomba kilichopo wilaya ya Mbozi mkoani Songwe. Baba yangu alikuwa Mkristo, pia alibatizwa na kupata kipaimara kanisani Moravian na kuwa muumini wa kanisa hilo mpaka kifo kilipomfikia. Baba yangu alikuwa msomi, alikuwa na mtu mwenye elimu yake. Alihitimu elimu ya msingi mwaka 1985. Kisha baada ya hapo alijiunga na shule ya sekondari katika mwaka 1986. Hivyo basi marehemu baba yangu alihitimu kidato cha 4 mwaka 1989 katika shule ya sekondari Rungwe iliyopo wilaya ya Rungwe na kujiunga na kidato cha 5 katika shule ya sekondari Tosamaganga iliyopo manispaa ya Iringa mwaka 1900 mpaka 1991. Baba yangu alihitimu kidato cha 6 mwaka 1991 mpaka mwaka 1992, kisha akajiunga na Jeshi la Kujenga Taifa JKT mwaka 1992 mpaka mwaka 1993. Kisha mwaka 1993 mpaka mwaka 1994 alienda kufundisha shule ya Ruaha, na baada ya mwaka huo marehemu baba yangu akajiunga na chuo kikuu mwaka 1994 mpaka mwaka 1995. Kisha alimaliza shahada yake ya kwanza katika chuo hicho mwaka 1996 mpaka mwaka 1997, na mwaka 2007 alihitimu shahada ya uzamili katika chuo kikuu tajwa. Marehemu baba yangu alifanya kazi sehemu nyingi tofauti tofauti, ikiwemo mwaka 1900 mpaka mwaka 1998 alifanya kazi Metal Box Pugu Road kama mhasibu. Kisha mwaka 1999 mpaka mwaka 2001 alifanya kazi Tanga Cement kama mhasibu. Baadaye akafanya kazi chuo cha CBE Dar es Salaam kama mwalimu. Marehemu baba yangu alifanya kazi katika taasisi ya Mwalimu Nyerere mwaka 2003 mpaka mwaka 2005 kama mhasibu mkuu katika idara ya fedha na utawala. Kisha baada ya hapo alifanya kazi TACAIDS kama grants coordinator mwaka 2006 mpaka mwaka 2010 na baadaye kufanya kazi Tanzania Warehouse leseni ya mahali. Baada ya hapo marehemu baba yangu alifanya kazi katika taasisi ya kidini Christian Social Services Commission CSC mwaka 2010 mpaka mwaka 2014. Baadaye akafanya kazi katika wakala wa mjengo Tanzania TBA 2014 mpaka 2019 kama mkurugenzi wa fedha na utawala, kisha kufanya kazi katika jeshi la magereza kama mhasibu mkuu. Marehemu baba yangu kisha hapo alifanya kazi katika wakala wa hifadhi ya chakula Tanzania NFRA kuanzia mwaka 2019 mpaka mwaka 2023 kama mtendaji mkuu CEO. Mpaka umauti unapomfika baba marehemu alikuwa akifanya kazi bodi ya uhasibu ya wakaguzi Tanzania NBAA. Hapa pia baba yangu ana ndoa ya mke mmoja tu ya watoto 6, wanaume watatu na wanawake watatu. Maisha yake ya ujumla katika jamii alikuwa mpenda watu na alikuwa mshauri mzuri sana kwa jamii yake na kujishughulisha na kazi mbalimbali za kijamii. Pia baba alikuwa anatoa sana ushauri pale nyumbani, hata vijiweni vijiweni, watu wengine wageni wakija wenye matatizo ya kifamilia alikuwa anatoa sana ushauri. Pia baba yangu alikuwa na slogan yake moja ya kusema usikate tamaa kwenye maisha. Nikitoa mfano, mi mwenyewe pale form 2 tuseme nilikuwa sifanyi vizuri mitihani. Nilikuwa na feli sana division 4 nyingi, ndio.
Lakini baba yangu siku alitoka hadi kazini, alikuwa anashangaa ananiambia, mwanangu wewe ni mimi unafelije? Nikawa namwambia baba, wewe bwana ndo mtaalamu wa hesabu. Akasema hapana, wewe ni mimi. Akakaa na mimi chini, akawa ananifundisha kidogo kidogo. Kuna njia zingine walimu walikuwa wanafundisha ndefu, ila yeye alikuwa anarahisisha.